Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, leo ni na bahati iliyoje nimekutana na mwanadada anaitwa Tumaini. Tumaini anaitwa sasa hivi anaitwa Umeme, yani umeme unaotembea kama mnavyomuona alivyo hapa, yeye anawaka tu anawaka. Na nafikiri hata mpenzi mtazamaji wa Global TV utajiuliza hasa kwa nini huyu anatembea na umeme ukiwaka? Maswali yote mliokuwa mkijiuliza majibu leo tunayo hapa. Mambo Tumaini, unaendeleaje?
Poa. Naendelea vizuri sana, namshukuru Mungu.
Habari za siku nyingi.
Nzuri sana.
Tumekutana mara ya mwisho bwana, ukiwa unafanya ile Bongo Flava unaigeuza kuwa muziki wa Injili, inakuwa gospel. Leo tena nakukuta una kitu kingine hiki. Hii taa vipi?
Huu ni umeme. Ni ukiwa mwimbaji ni msanii. Ukiwa msanii unatakiwa ufanye ubunifu. Huwa unatoa kitu cha tofauti. Kwa mimi nilimuomba Mungu anipe kitu cha tofauti ambacho hata Ulaya hawajawahi kufaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenijibu, amenipa. Ni umeme kama umeme, unaweza ukazima hapa, unaweza ukawasha hapa. Ni umeme ila huruhusiwi tu kujua engine, transformer vinakaa sehemu gani. Naona ruhusiwa kuzima na kuwasha.
Kwa hiyo mimi naweza nikazima. Na mambo.
Ila engine na transformer huruhusiwi kujua vilipo.
Kwa hiyo hapa engine na transformer ipo, lakini ndo mimi sina fursa ya kujua imewekwa wapi.
Mtu yoyote bado kwa sasa hajaruhusiwa kujua vilipo.
Hii ni kali.
Ni umeme huu, unaweka luku, unaongeza luku hivyo hivyo.
Kwa hiyo hadi luku unaweka.
Naweka luku.
Haya, hii idea nani alikupa? Maana hii idea ni ya tofauti kidogo.
Ni Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu. Alisema niite nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hata hili sikulijua, namshukuru Mungu mwenyewe.
Na umeme huu una maana ukifika usiku unauweka pembeni, asubuhi unauvaa.
Ni mimi tu nikiamua kulala nao, nikiamua kuoga nao, yani mimi tu nitakavyojisikia nafanya.
Sasa haukuletea matatizo?
Hapana, ni umeme wa kimiujiza, ni kwa sababu nimepata kimiujiza kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ninaweza nikafanya chochote. Hata leo nilikuwa natembea mvua inanyesha leo. Maeneo ya Kibaha nimepita natembea mvua inanyesha, watu hawakuelewa ulikuwa unawaka hivyo.
Kwa hiyo hii okay, tunapozungumzia mambo ya kimiujiza tunataka tufahamu zaidi. Ulilala ukakuta tayari kwenye kichwa umeme umeshawekwa au nini kilitokea?
Ni mambo ya kimiujiza kwa sababu mimi siku moja nilikuwa nimekaa napiga story na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu.
Mama Samia alikuwa anapiga naye story kwenye ndoto au live?
Nilikuwa napiga naye story ndotoni. Kwa akanishauri sana, akaniambia kwamba mwanamke ni taa, inuka uangaze. Sasa hiyo nilikuwa najiona na wakawaka hivi. Sikuwa nimetengeneza hii taa. Ilikuwa na wakawaka hivi, sielewi ni nini kinawaka, niko ndani ya ndoto. Akaniambia mwanamke ni taa, inuka uangaze. Achana na wenye wivu, songa mbele mama. Ndio nilivyoamka nikaanza kupata maono, nikaanza kufikiria ile taa ni nini, ndio nikapata mawazo, ndio nikaanza kutengeneza. Nikatengeneza hii, si unaona hapa pameunganishwa nyaya.
Naona nyaya kabisa.
Nikatengeneza mwenyewe nikaunga kwa nyaya kwa vidole positive na negative. Umeona? Lakini kuna siku moja vikapiga kashoti kidogo. Moshi ukaanza kutoka.
Ikapiga shoti.
Moshi, niliona moshi tu unatoka. Naijua harufu yake. Nikisikia tu harufu wanafanya tu hivi faster. Kwa hiyo nikasikia harufu fulani moshi, na watu wakaniambia moshi unatoka. Bahati nzuri karibu na saluni nikamwambia nimwagieni maji, wakanimwagia maji ikazima. Siku moja nikiwa kwenye daladala moyo ukawa unadunda pi, pi, nasikia harufu huku. Sasa nikasema nimo kwenye daladala humu nitafanyaje? Lakini bahati nzuri Mungu alinisaidia, nipozima tu hapa moto ukaisha. Haijawahi kutokea tena. Kwa nikaenda kufunga kwa wataalamu zaidi, nikafunga vizuri zaidi kama unavyoona standard.
Kwa hiyo hii ukitoka sasa hivi uko na hiyo mpaka labda unakapo. Yaani ni maisha yako ya kila siku unatembea na huo umeme.
Nakaa nayo usiku, mchana, muda wote anakaa nayo hivi hivi.
Na kama sasa hujasuka nywele kubwa kubwa inakuwaje?
Hata nikiwa sijasuka, hata kama nimenyoa mimi nakuwa nayo.
Na hujapata changamoto yote kwa ndugu jamaa na marafiki, hasa watu ambao wanakujua, wengine wanahofia unaweza ikaja shoti ikakuunguza ikakusababishia matatizo mengine makubwa?
Wako wengi waliowahi kufikiria hivyo na kuniambia hivyo, akiwemo babangu mzazi. Siku niliyomsimulia nimepata shoti nikamwagiwa maji saluni, akaniambia acha sasa. Acha kabisa mtoto wangu, acha. Nikamwambia baba, mimi kama mvuta bangi. Kuacha haraka haraka siwezi tena, ndio watangazaji ndio wananiita kweli ule wakati ule. Ndio wananiita tena, baba ananiambia niache. Nikamwambia baba, hapa nilikuwa nini ajali kazini wanasemaga. Kwa hiyo nikamtia moyo baba, kwa namshukuru Mungu sasa hivi nishaizoea, niko vizuri. Ni kama gari, nabadilisha tu matairi. Kuna wakati naona ile tairi limeanza kuharibika hapa. Kama hii unaona. Kwa hiyo inatakiwa ibadilishwe tairi. Huku kuna tairi moja limeharibika. Ni kama gari yani. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Na Unajua wengi walikuwa wana zamani ulikuwa unaimba unabadilisha nyimbo. Kuna nyimbo fulani uliimba ikavuma sana. Hebu naomba uniimbie, ulikuwa umebadilisha kutoka kwenye mziki wa Injili kuja kwenye kwenda kutoka kwenye gospel.
Bongo Flava kuja gospel. Ngoja basi nitazikatisha katisha kwa kifupi sana.
Katisha tu.
Awishi ngemwona Bwana Yesu, nipige magoti, nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenye neno. Weka neno litereze taratibu rohoni, yani tunaweka neno ndio linatereza, sio vitu vingine. Alafu kuna tamu kupendwa na Yesu. Kuna mwingine atarudi Yesu, atarudi. Mwingine huoni ushamba, mtafute Mungu, unavaa suruali chini ya makalio. Huo wimbo mtafute Mungu, huo ni ushamba. Na zingine nyingi, japo kwa sasa nimetoa, naenda najaribu kuacha cover kidogo, lakini kwa sasa nimetoa ile oh, nikupe taarifa mdhambi, oh, amenituma kwako anayesamehe dhambi, oh, kwa shetani unapigika. Huo nimetoa, lakini pia kuna zingine nyingi nitaendelea kuwa natoa kulingana na Mungu atakavyokuwa ananifunulia.
Sasa unavotoa hivi wimbo wako kama huo na vinawafikia wenyewe walengwa, hujawahi kutafuta na yoyote? Hapa kuna Zuchu, hapa kuna Diamond, kuna Nandy, kuna watu kibao. Hujawahi kutafuta hata na mmoja wapo?
Kabla sijaanza kutoa hizi nyimbo walikuwepo watu wengi tu wa karibu na wa mbali walijaribu kuniambia watakufanyia kitu kibaya usitoe hizo nyimbo, lakini nikasema itabidi tu nifanye kwa sababu ndio kazi ya Mungu. Watakaponichukua na hilo defender lao, hiyo siku wananichukua na hilo defender lao, sasa si ndio wamenisaidia zaidi kuhubiri Injili. Lakini nikaamua kufanya, lakini nachomshukuru Mungu, matokeo yake wale wale wakiwemo kina Juma Lokole, kina nani, hao ndio walikuwa wanazibeba wanazitupa Insta kila sehemu wanarusha. Wote wanarusha. Kwa hata hii ndio toa hii, Zuchu ataishika atairusha. Atairusha, atasambaza neno la Mungu, wanajikuta wanahubiri hivyo hivyo. Ila pia napenda niwashukuru hao watu hao. Hao waliokuwa wamechukua. Nisiseme, nitumie lugha ya Kitanzania, nisiseme waliiba. Walichukua melodi zetu kule mbinguni ambazo mimi nazikomboa. Niwashukuru sana kwa kutokufanya fujo na kusapoti kazi ya Mungu iende mbele. Mungu awabariki. Mimi nitaendelea kuzikomboa melody, maana shetani ameiba kule mbinguni melody, akawaletea wao wakazipokea, wao hawakuiba. Natumia lugha ya Kitanzania.
Na kwa upande wako sasa Tumaini, wewe ni msanii wa muziki wa Injili na pia unahubiri neno la Mungu au ni kuna nini kingine?
Mimi ni mhubiri wa neno la Mungu. Vyote mnavyoviona vinaendelea, vyote vyote vituko vitakatifu mnavyoviona mtandaoni na vitu vingi vingi vingi. Lengo kubwa ni kwenda kutengeneza barabara ya kwenda kuhubiri Injili mataifa, tuchanje mbuga kwenda kuhubiri Injili kila sehemu. Hilo ndio lengo.
Kuna kipindi fulani nilikuwa naona umeingia bifu na msanii mkubwa sana wa muziki wa Injili. Sijui mmefikia wapi?
Dada Bibi.
Dada nani? Dada Bahati, eh? Bahati Bukuku, nafikiri tuseme tuweke wazi na watu waelewe.
Dada Bahati Bukuku. Ndio.
Mmeshamaliza tofauti zenu.
Mambo yanaendelea tu vizuri, tuko tunaendelea vizuri tu taratibu. Ni kweli alinitukana, lakini basi kwa sababu yalipita hayo nayo. Basi.
Kwa sasa kanisa ambalo unalofanya na leo unapita makanisa tofauti tofauti.
Mimi nasali Pentecost Evangel Mission, iko maeneo ya Kibaha, lakini sisi waimbaji mara nyingi ikifika Jumapili labda umeitwa huku, umeitwa uende huku, kwa sababu yote ni makanisa ya Mungu, inabidi tu tuende tukafanye huduma, tukahudumie na kuabudu pia pale. Kama juzi namshukuru Mungu nimeimba pale kanisa la kuhani nani? Kuhani Musa pale Temboni, nimeimba juzi. Hata leo nitakiwa niende, ila Mungu akijalia tena wiki hii nitaenda tena kuimba, wamenikaribisha. Kwa hiyo tunaimba maeneo mbalimbali.
Na changamoto gani unakutana nazo sasa katika haya yote ambayo unayafanya, ikiwepo na huo umeme unaotembea?
Changamoto, kabla ya changamoto kwanza, mtu anaweza kaa anajiuliza, wengi wakiniona hivi wanajiuliza ni nini, hawaelewi. Nikiwaambia ni kuhubiri hawaelewi ni hao kuhubiri. Kwa mfano watu wakiniona kama hivi, wako washanijua wengi, wanaambiana huyu dada ni muimbaji. Ni muimbaji eh? Unabisha. Nenda YouTube, wakienda YouTube wanakutana na neno. Wakienda YouTube wamekutana na neno nimehubiri. Naenda kwenye changamoto. Changamoto nikiingia kwenye daladala, hata sasa hivi siku moja Madola TV amweni, siku moja muende na mimi ndani ya daladala lolote tuingie. Na mimi nawakawaka hivi taa muda kama huu. Mtajionea kinachoendelea. Abiria wote wanacheka. Wote wanacheka, wanainama mpaka nikamwambia hivi, jamani chekeni kwa nguvu mjiachie muongeze siku, ndo wanapaza sauti sasa.
Wanacheka wote, wababa wameinama tu wanacheka tu. Basi ndio changamoto moja wapo hiyo.
Kwa hiyo kwa watu kucheka unaona kama ni changamoto moja kubwa.
Wanakuwa tu wanafurahi, yani ile furaha iliyopitiliza sio ya kawaida, sio ya kuvumilika. Kwa hiyo basi namshukuru tu Mungu kwa hilo. Baada ya hapo nawapigia wimbo kwenye daladala wa Mungu hapo. Ule samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha mimi ni nani, ni mtumishi wa Yesu aka Waka Waka. Tena wanacheka gari zima. Wakishacheka hapo ndo naanza kuwahubiria na wagawia neno la Mungu, nahubiri injili mle, napiga neno, napiga neno, napiga neno, wanaotoa sadaka wanatoa hivyo, na wengine nawaimbisha live, namuimbisha konda, namuimbisha dereva, basi.
Tukiwa tunaendelea kumaliza, Tumaini, una familia? Inamaanisha kwamba ni mama wa familia, umeolewa, una watoto hivi?
Ila swali sitajibu sasa hivi.
Kwa nini?
Nitalijibu siku nyingine.
Umeshawahi kwenda kuomba kwenye Bongo Movie labda kufanya movie yoyote, au wasanii Bongo wamesha kutafuta kwa ajili ya kufanya nao movie?
Sijawahi, lakini shuleni nilipokuwa nikisoma nilikuwa naigiza sana. Nilikuwa naigiza sana kama mchungaji nini tangu niko mdogo. Nikifika pale nawaombea. Nilikuwa nafanya sana movie nikiwa shuleni.
Sasa hivi upendi kwenda kuigiza ukatafuta mtu mastaa wakubwa wakubwa?
Napenda wakiniita mimi nakwenda tu, hamna shida. Napenda sana.
Unapenda kuigiza na nani?
Napenda kuigiza tu na yeyote na yoyote wale mnaowafahamu, mimi napenda kuigiza nao. Alafu mimi tatizo, namshukuru Mungu, huwa naweza kupiga ndege nini kwa jiwe moja. Kwa mfano nikikupa mwaka story ya mwaka mpya juzi, nimeimba makanisa 4. Nikaingia nyumbani saa 12 asubuhi. Kwa nilikoahidiwa nipewe kiasi fulani nilipewa ile kanisa la kwanza. Wakati naona wanachelewa hawajaanza bado, nikawaambia ngoja kwanza niende nitarudi. Kufika sehemu nikakuta sehemu fulani watu wamekaa tena wanaendelea kusherehekea. Nikaimba pale nikatoka na mwingine 10,000 10, 5,000 5,000 2,000 2,000 1,000 wakaniletea pale naimba. Nikaondoka tena nikaenda kuimba kwa John Saidi, kwa Bishop John Saidi. Nikafika pale nikawaambia vijana kwa John Saidi na wananijua maana nimewahi kuabudu pale zamani muda mrefu. Naombeni kuimba, wakaniambia utaratibu wa sasa hivi umebadilika, hamna kuimba sasa hizi. Hii taa ina maajabu hii. Mnamshukuru Mungu, hamna kuimba, utaratibu umebadilika paka muone mchungaji katikati ya wiki. Nikasema nyie mnijui, subirini niondoke. Nikaondoka. Nilivyoondoka nikaenda tena nikaimba lile kanisa la kwanza. Nilivyomaliza nikarudi kwa John Saidi usiku ule ule wa mwaka mpya, usiku kabisa. Nikarudi pale kwenye kanisa la Pastor John Saidi. Nikafika pale nikakuta ndo mchungaji anawaambia mpe mkono jirani yako kwa kuona mwaka. Nikamfuata mwenyewe nikampa mkono pale juu mbele yeye mwenyewe mchungaji. Rais mtarajiwa upo? Akaniambia hivyo. Unaona? Huyu ni mwanangu huyu, mnamuona huyu ni mwanangu, akanitambulisha hivyo. Baada ya hapo nikakaa nikaona bado hajaniona huyu mchungaji, subiri. Nikasubiri ile kukaa. Wakaitwa watu wa kutoa sadaka ya shukrani. Nikaenda kukaa kwenye vile viti vitano. Akasema huyo mnayemuona ni mwanangu. Basi ilipofika zamu yangu ya kuongea nikasema baadaye nitamshukuru Mungu pia nikipewa nafasi ya nini? Ya kuimba, nimeandaa wimbo wa mwaka mpya. Baada hapo nikakaa, kainuka yule mhudumu aliyekuwa anaongoza ibada akasema tumpe nafasi Bishop John Saidi, pengine ana kitu cha kuongea. Sikutarajia, alivyopanda tu akasema hivi, tuoneshe upendo kanisa, tumpe nafasi Tumaini aimbe. Nikaimba ule usiku kwa John Saidi. Nilivyomaliza nikakimbia kwa Nyaga.
Na kwa nini anakuita rais mtarajiwa?
Mimi naitwa Tumaini Mufumu, rais mtarajiwa, mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba aliyepata sifuri. Nilipata sifuri, niligombea ubunge na Mtemvu. Nikapata zero. Kweli unakuweka huru. Kwa hiyo mimi ukiingia YouTube unaandika Tumaini rais mtarajiwa. Kwa hiyo wengi wananijua hivyo.
Na kwa nini sasa ikaja rais mtarajiwa?
Nitakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili jina nimelisema kabla hata marehemu Magufuli hajaingia kwenye madaraka yake. Na ile siku alivamia kwa Lusekelo, sijui mnaikumbuka. Akavamia kwa mchungaji Lusekelo pale. Hiyo siku mimi nilikuwa naimba mle. Kwa hiyo ilibidi niandae CD zilizoandikwa Tumaini rais mtarajiwa. Wakati namsalimia pale nikamwekea mkononi hivi. Ni aende nazo huko Ikulu akagawane CD nikampa. Kwa hiyo mimi nitakuja kuwa rais wa Tanzania, ndio maana nimegombea ubunge. Japo nimepata sifuri.
Na umepata sifuri.
Nipata zero maana sikujipigia mimi mwenyewe, maana nilitarajia watanipa wote kutokana na kwamba mimi niliomba kwa wimbo.
O basi naombeni mnipatie kura zenu. Basi ukumbi mzima unapiga kelele. Na mimi nitashukuru kwa kuwapa haki yenu. Nitawabembeleza mtulie kibambani. Viongozi ndio wameinama pale mezani wanacheka tu. Nisaidieni nitereze taratibu bungeni. Basi ndio hapo wakawa wanagonga mikono, nikashuka pale. Nilijua kula zote napata dada. Nikashangaa hilo.
Basi nafikiri naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kuburudika. Nimeongea na Tumaini, lakini Tumaini amekuwa na vitu vingi hata vimewapa na nyie matumaini. Ana matumaini makubwa, yeye ni rais mtarajiwa wa huko mwaka 2000 na ngapi huko na mwaka 2030 Mungu anaweza akatenda 35 huko 40. Nafikiri mmeweza kuburudika pia na mmeweza kujua kazi ya huu umeme ambao anatembea nao sehemu zote anakatiza. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Meda Mtema. Mnaona kama hivyo unawaka unazima. Naomba uendelee kutizama Global TV Online, ndio mnapata mambo mazuri kama haya ya Tumaini. Kazi yake Tumaini ni kuwasha anazima, ni kuwasha anazima. Asante.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.